Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel ya Dr. Marco Seni Mathias. Kitu cha kwanza ambacho nachukua ufanye ni kusubscribe hapo chini. Pia cha pili comments, na kama una marafiki mnaweza mkashare somo la leo. Mwanamke ana sehemu zake nyeti za kushika, umeona, lakini sio kila sehemu ambayo wewe ambao unataka kushika basi mwanamke huwa anapenda kushika, umeona. Ukikuta na mwanamke anapenda kushika hizo sehemu basi ni sehemu yako. Lakini kitu ambacho unachukua uzingatie unapokutana na mwanamke, muulize kwanza kwenye tendo la ndoa anapenda kushikwa sehemu gani, sijui nini. Ila yani hapo unaweza ukatafuta namna ya kumuuliza, aidha kwa kuchati ujinga kama huo na vitu vingine. Unajua kwenye kuchati ujinga ujinga kuhusu mapenzi kwenye mahusiano ya watu wawili, hilo swala huwa ni la kawaida sana. Na sidhani kama kwa watu ambao wanataka kushare kitu fulani, sidhani kama hilo swala huwa linaepukika. Hata wewe binti au wewe kijana ambaye unanisikiliza kwa sasa hivi hapa, una experience na hicho kitu. Aidha ukipata girlfriend au boyfriend, kuna namna ambavyo utataka uchat naye nyakati za usiku hasa, labda utamuuliza baby, how are you doing? Hata kujibu ujinga, labda nimejifunga kanga, sijui vitu gani. Unaona ni ujinga kama huo, au sio ujinga, of course ni kitu cha msingi, ila kwa vile hizi video naziangalia watu wengi ndio maana tunaita ya, nadhani ushanielewa. Ila kwenye sharing ya hivi vitu bana, unapokutana na mwenza wako lazima uwe umeshajua kabisa anapenda nishike sehemu hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Kitu kingine, yani kitu ambacho unachukua uanze, of course kitu ambacho unachukua uanze wewe mwenyewe, kama ulivyokutana hapo na title kwamba anza kushika chuchu kwanza au anza na chuchu utafaidi. Unajua sometimes wanawake hisia zao nyingi zinakuwa kwenye chuchu, umeona, hasa kwa wanawake ambao hawajazaa, hisia zao nyingi zinakuwa kwenye kifua. Jinsi unavyomshika kifua na yeye anazidi kustimulate, of course wana hivyo, yani inakuwa hivyo. Kwa hiyo unapokutana mwenza wako chonde chonde, unaweza kuanza kifuani afu then sehemu zingine zikafuata. Unajua kifua cha mwanamke ndo nahisi ndo kimebeba hisia zake sana. Ndo maana mwanamke akizaa hata mtoto ananyonya pale, kwa sababu ya ndo hivyo. Yani sitaki kuelezea sana, ila nahisi ushanielewa kwenye hivyo vitu, umeona. Na tafiti zinavyoonyesha, ukiangalia asilimia 80.45 ya wanawake wanapendwa sana kushikwa chuchu zao na ma boyfriend zao au aidha na watu wengine tofauti. Wanapenda sana kushikwa chuchu zao kwa sababu wanajihisi furaha, na pia ndo sehemu ambayo wanawake wengi inaleta stimulation. Ndio maana unaposhika chuchu ya mwanamke mara nyingi huwa ina stimulate, yani ikistimulate yenyewe inasimama. Ikishasimama basi we kama mwanaume jua kabisa lako moja kichwani kwamba hapa ndipo anapo stimulate. Kwa hiyo unaweza kaendelea na procedure zingine mkiwa faragha au mkiwa chumbani, mkiendelea na procedure zingine ambazo mtaona nyinyi zitawafaa. Wakati huo mimi sitokuwepo, lakini ushauri wa bure, ukipata mwanamke au binti anayejielewa au hata kama hivyo, yani unachukua uangalie sehemu tofauti tofauti za kumshika, ila ukianza na chuchu utafaidi zaidi. Ndio maana hata leo nimekuja na somo la leo kukuelimisha kuhusu hili swala, na imani pia utalizingatia, na pia utalilizingatia na utalifanyia kazi kwa mkazo kabisa, kwa sababu vitu vingine bana ni kuelezana tu kweli bila kufichana. Asante kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Dr. Marco Seni Mathias. Unaweza ukasubscribe hapo chini, pia ukashare, ukacomment.